Kwani unaacha mlango wazi? Eh? Haya, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda madrasa.
Sasa ukienda madrasa ndio huwezi kufunga mlango?
Nilihofia funguo nitaiweka wapi?
Sasa Halima, kaka yako unamwambia nini? Namwambia nini mimi?
Ndabita, kwa nini unagombana na wifi yako? Tatizo nini?
Halima kaacha mlango wazi.
TV imeibiwa.
TV imeibiwa? Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa shoga yangu.
Na wewe?
Nilikuwa nimeenda madrasa.
Ndabita, hivi kati ya madrasa na kwenda kwa shoga kupiga umbea, kipi bora zaidi?
Bora madrasa.
Bora madrasa. Hivi una akili timamu kweli? Una akili timamu? Unampiga wa nini? Anakosa gani hiyo? Anakosa gani?
Naomba nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Nisikilize. Natumia gharama kubwa sana kuleta vitu humu ndani. Sio kama unavyofikiria. Kila siku nawaambia, kaeni chonjo. Huu mtaa wetu umeharibika, kuna vibaka. Lakini hamtaki kunielewa. Mke wangu, nisikilize kwa makini. Yaani mimi nina 100%. Atakayekuwa amewacholea lake atakaingia kuiba humu, si mwingine ni Bilali. Kwa sababu Bilali ameshindikana kwenye huu mtaa. Hivyo basi, Halima, naomba uende kwa mama Bilali. Kamwambie kaka anakuita aje hapa nyumbani.
Mamangu, acha niende mwenyewe. Acha niende mwenyewe nikamnyoshe. Acha niende mwenyewe mamangu.
Na wahi kurudi. Sasa uende kukaa ukapiga domo. Ndugu wangu, acha kulia. Nyamaza. Siku nyingine likitokea kama hili, wifi yako kaenda ambako wewe hujui, chukua funguo na kufuli, funga, ondoka na funguo. Sijui umenielewa? Wifi yako akirudi atakaa kusubirie mpaka utakaporudi. Sijui umenielewa? Kuliko kupoteza vitu vya ndani. Sawa? Ingia ndani.
Bismillah. Mama. Mama. Mbona uli mama? Eh? Kula basi mama. Leo na siku ya pili hujapata kula. Ukiwepo katika hiyo hali utajitafutia matatizo. Unaweza kupata madonda ya tumbo. Mama, kula hata kidogo. Na bado unafikiria Bilali? Mama, huenda huko Bilali alipo anakula vizuri, analala vizuri, na pengine hata wewe hakufikirii kabisa. Kwa nini wewe usiweze kula? Kula mama.
Osman, sio kwamba sipendi kula chakula. Kinapita koromeo gani? Ile hali sijui Bilali kule ana maisha gani. Sijui analala wapi, sijui anakula nini.
Tambua, Bilali nimembeba miezi 9 tumboni mwanangu. Siwezi.
Mama, usilie mamangu. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza mahali. Nimezungumza hivyo, nilikuwa nahitaji nikuone katika hali ya furaha. Nahitaji urudi katika hali yako ya zamani. Nakuomba mama, nisamehe kwa hilo.
Umenikosea sana. Osman, umenikosea. Tambua Bilali ni mdogo wako. Kwani unashindwa kumsamehe? Mwenyezi Mungu mwenyewe anatusamehe. Kwani wewe ni nani? Unashindwa kumsamehe mdogo wako kweli Osman? Laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anawarudisha waliolala katika mgongo wa ardhi, basi mimi ningemuomba amrudishe mume wangu ili aone madhila mnaonifanyia.
Mama, usiseme hayo.
Nisamehe mwanangu, chakula siwezi kula.
Mama, mama.
Wewe ni nani?
Ni mtu.
Mtu? Mtu ana jina?
Mimi ni Bilali, naomba unisaidie.
Nikusaidie? Naomba unielezee nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani kwetu ni mbali sana.
Mbali?
Ndio.
Na hapo umefika vipi?
Ni historia ndefu sana.
Hebu sogeni kidogo, sogeni kidogo.
Samahani mwenyekiti, lakini unatusogeza. Kwani huyu kijana ni wa wapi? Sisi tunataka tumwangalie tumfahamu.
Huyu hata mimi simfahamu.
Kwenye zengo yetu huyu hatumuoni, yani hatujawahi kumuona hata siku moja. Maana tumeshatazama sura hii hapa ngeni.
Yaani kuna asilimia kubwa hata hii generator hajaiba maeneo haya. Inawezekana huyu kaiba mbali, wakawa wanamfuatilia wakaja kumkamatia hapa, sababu ni ngumu sana kukimbizwa huku unakimbia na generator ni nzito hii.
Halo afande. Unaongea na mwenyekiti wa mtaa wa Mahina Lelini. Ndio, kuna tukio hapa limetokea. Kuna kijana hapa inaonekana amepigwa na hali yake ni mbaya sana. Inaonekana ni kibaka. Naona kuna generator hapa, inawezekana wamemkamata na wananchi wenye hasira kale wamempiga. Ndio. Ni mtaa wa Mahina Lelini. Ah, sawa, utanikuta. Haya. Sawa.
Odi. Asante. Asalamu alaykum mama.
Wa alaykum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, karibu.
Samahani mama, nilikuwa namuulizia Ustaz Omari yupo?
Yupo.
Naomba uniitie.
Sawa.
Hapo Naam ustadhi.
Abubakar, ni wewe?
Ni mimi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asalamu alaykum ustadhi.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante sana.
Karibuni. Amina, naomba niletee mkeka mara moja. Karibuni tukae pale. Karibu sana Abubakar.
Asante sana ustadhi.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Awali ya yote ningeomba radhi ustadhi kwa mambo ambayo nimekufanyia, kwa sababu ni mambo ya kustaajabisha sana. Naomba unisamehe sana ustadhi.
Usijali Abubakar. Mimi nishakusamehe kuanzia kipindi kile. Nilijua kwamba ile ni hali itapita tu, itabadilika. Kwamba nilikuwa nazidi tu kukuombea kwa Mungu ili ubadilike, kwa sababu hali uliokuwa nayo Abubakar kidogo ilikuwa inastaajabisha na kutisha. Ila nimekusamehe Abubakar.
Asante sana. Ustadhi, huu unayemuona hapa ni rafiki yangu anaitwa Maulidi.
Karibu sana Maulid.
Asante sana.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Na huyu ulikuwa naye kwenye lile kundi?
Ya, huu nilikopo naye lakini sidhani kama ulishawahi kumuona.
Oh, okay. Basi mimi niseme kwamba mimi nimewasamehe. Ila karibu sana nyumbani. Na kitu kingine nilikuwa nataka niwaombe, ile kesho kutwa baada ya swala ya adhuhuri, ningependa nyie wawili tukutane. Na ningependa tukutane ili kuna jambo tulizungumze.
Sawa ustadhi, Allah akijalia Ijumaa hiyo tutakuwa pamoja.
Basi mimi cha kuwasisitiza tu, msisite kuja. Kumbukeni hapa ni nyumbani. Kwa usiponikuta mimi, unaweza ukamkuta Ustazati pia anaweza akawasaidia.
Asante sana. Sawa basi ustadhi, sisi ngoja tuondoke ustadhi.
Basi tuseme inshallah hiyo Ijumaa Mungu akijalia, mimi naombeni mfike msikitini na mambo mengine yaendelee kama tulivyozungumza.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra fal mulkiyati fal farikati falka fal mulkiyati dhikra udhuran au nudhura innama tu'aduna lawaqi fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat. Karibu, pita, mlango uko wazi. Bilali. Umekuwaje? Osmani! Osmani! Njoo mara moja.
Bilali? Bilali. Kaka, amekutwa na nini huyu? Bilali.
Kwani umemtoa wapi?
Huyu kijana nilikuwa kwenye kibarua changu. Nikasikia mtu anakohoa. Kutizama nikamkuta huyu kijana, nikamuuliza kwamba kwenu ni wapi? Akawa amenielekeza. Ikabidi nimlete hapa.
Bilali. Kwani umekumbwa na nini mwanangu?
Mwangu. Tangu nimeondoka pale nyumbani, nimeona kama tukio yangu huko.
Oya Masela, hivi ile game nalionaje sasa hivi ndugu zangu?
Ah, wa nini wazee? Ili game gumu. Sema nini? Si watoto wa kiume. Inabidi tupambane.
Sio kwenu tu, mpaka kwangu.
Yo, furahisha sana mshikaji wangu. Yaani we jana tu. We sikilizia hapo dakika za mwisho mambo yakikaa fresh, utakubali show.
Afu sijui game langu mimi sasa hivi kwenye njia zangu kuna nini kimepita. Yaani hata sielewi mwana.
Oya. Mapolo yuko wapi? Oya, sinauliza Mapolo yuko wapi?
Oh, hatujui ba mdogo, mbona race kama hivyo?
Oya, kumbuka mwizi haibiwi, sawa? Haiwezekani ndogo akatembea na mzigo wangu. Alafu na kama kati yenu kuna mtu anayejua Mapalo alipo, alafu anavunga, nitampoteza. Na wewe Nimekukaribisha katika hili grupu. Nahitaji kazi. Usio kaletea ujinga kama alileta mapalo huyu. Kiletea ujinga huo na kupoteza. Mimi ni mbaya. Mimi ndo Bilo mwenyewe, nondo nondo chuma chuma. Sawa?
Uhakika.
Imeisha hiyo.
Wadogo. Njoo hapa.
Oya. Rudisha mali. Chapu, rudisha mali. Rudisha mali. Faster. Sikia sasa. Sio kila muda unachukua mali afu unatembea. Sometimes tunaangalia respect. Dogo kaheshimu grupu. Hiyo haipingwi. Sawa? Wewe unaona dogo kafanyaje kwanza pale?
Oh, azululu pa mdogo.
Sasa hiyo inaonyesha dogo kakubali kundi. Sisi ndo makontawa yani wenyewe. Sasa sikia mdogo wangu. Machaguo ni yako. A, B au C. Unachukua jeti au unachukua defender. Upotee, sawa? Potea! We! Rudi hapa. Chini. Juu. Potea!
Oh, ile unajua? Dogo kaenda, karudi, juu, chini.
Eh. Oya, utawala haipingwi. Sema nini? Mwanangu, tutaonana muda mwingine.
Oa, alafu nyinyi wawili mnajua sehemu husika ya kukutania, si ndio?
Ishe.
Tukutane baadaye.
Oya, sikia wanangu. Haya mambo ya kiwaki mimi ndo ambayo siyatakagi kabisa yani. Haiwezekani mtu tunachukua mali, yeye anabaki amesimama na majenereta kule anahangaika nayo. Ona sasa amekamatwa. Oya, tazinguana humu ndani.
Wa wanangu, yule jamaa sidhani kama atakuwa amepona.
Mimi kinachoniwazisha dogo anaweza akatutaja, mnajua?
Oya. Kumbuka torati ya hili grupu. Ukikamatwa kufa kivyako. Hakuna kumtaja mwingine. Sawa?
Hakika.
Uhakika haipingwi. Sasa oya, beba mali, beba mali. Nitawapa taarifa wapi tunauza mzigo.
Torati.
Nitakuta napata ugonjwa ambao hata siuelewi mama. Ndio vimetokea yote haya, damu zinanitoka kila sehemu ya mwili wangu mama. Mama,
Naam.
naomba unisamehe mama, nisamehe.
Nimeshakusamehe mwanangu.
Kakaangu, naomba unisamehe.
Naam. Nishakusamehe Bilali. Nishakusamehe mimi.
Mama,
Abe.
naomba kaniitie ustazi.
Mama, tumpeleke Bilali hospitali. Hali alionayo hii ni mbaya.
Sawa mwanangu.
Bilali. Bilali.
Bilali. Bilali.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bilali.
Bilali. Bilali. Mbona umeamua kunifanyia hivi Bilali? Mimi nimeshakusamehe mwanangu, kwani umeamua kunifanyia hivi?
Nikajua mwanangu umerudi. Endelea kuishi kama zamani mwanangu. Mama kunifanyia mimi.
Mabilali.
Bilali. Subhanallah, nimesema naye yule. Kaka Asmani.
Mabilali, pole pole. Kazi ya Mungu haina makosa ndugu yangu.
Simama, simama. Jikaze. Wewe ni mwanaume, shika kati hapa.
Jikaze ndugu yangu, jikaze mama, jikaze.
Yalla.
Pole.
Matatizo haijaumbiwa miti, sisi binadamu.
Twende ndani, twende ndani.